Kutokana na kuwepo kwa wafanyabiashara wengi nchini ambao wanakwenda China kwa ajili ya kufuata mahitaji ya kibiashara, wazazi wa wanafunzi ambao wanasoma shule ya msingi Beroya ambayo ipo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamepongeza shule kwa kuja na somo la lugha ya Kichina ambayo kwa sasa ni lugha ya kibiashara. Wakiongea wakati wa mahafali ya darasa la saba ya shule hiyo, wazazi wamesema kuwa kwa sasa lugha ya Kichina ni lugha ya kibiashara, lakini pia Tanzania na China ni nchi ambazo zina mahusiano mazuri.
Is the best school, sio Kichina tu, hata Kifaransa pia wanajifunza. Ni lugha nzuri kwa sababu ndio lugha ya kibiashara sasa hivi. Tumezoea English kwamba ndio international language, lakini Kichina ni kizuri as tunavyoona watu wafanyabiashara wengi sasa hivi wanaenda China easily. Kwa hiyo ni vizuri kuleta lugha ya Kichina kutokana na mahusiano mazuri ya China na Tanzania, so it's a better.
Naona wapo vizuri, tunashukuru kutuletea lugha zote. Yaani mimi nashukuru tu kwa kutuletea hiyo lugha nzuri, kwa sababu tulikuwa tunapenda watoto wawe na elimu zote.
Wakisoma risala wanafunzi wa darasa la saba wa shule ya msingi Beroya wamesema licha ya mafanikio makubwa ya shule ya Beroya, lakini ipo changamoto ya wazazi kuchelewa kulipa ada.
Moja ya changamoto inayotukabili shule yetu ni ucheleweshaji wa malipo ya ada kwa baadhi ya wazazi. Hii inapelekea wanafunzi kupoteza ufanisi wa ujifunzaji na ufundishwaji. Wazazi wengi hutingwa na shughuli za kiuchumi na kusahau jukumu lao la malezi kwa watoto wao.
Kwa upande wake, ndugu John Walioba ambaye ni meneja wa shule za Beroya amesema Beroya analenga kuendelea kuibua kizazi cha vijana wenye ujuzi mpana na sio ufaulu tu wa darasani, lakini ujuzi wa maisha pamoja na ubunifu, teknolojia pamoja na michezo.
Tunayo malengo makubwa zaidi. Shule yetu inalenga kuendelea kuibua kizazi cha vijana wenye ujuzi mpana, si ufaulu tu wa darasani, bali pia ujuzi wa maisha, ubunifu, teknolojia na michezo. Tunataka watoto wetu wawe viongozi wa kesho, wajasiriamali wa kesho, madaktari wa kesho, wahandisi wa kesho, walimu wa kesho, wachungaji wa kesho na viongozi wa dini wa kesho. Pia tunataka watoto wetu wao viongozi wa taifa letu la kesho.
Hii ni Site TV, Newton Ndenda, Songea.